Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat, amma ba'd. Leo nina furaha kubwa sana kuweza kutembelewa na wageni mbalimbali, na kuanzia tulipofungua ofisi hii yetu ya Naibul Qadhi ndani ya Malindi, basi alhamdulillah kila baada ya muda huwa natembelewa na wageni mbalimbali. Kwa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, alhamdulillah tumempata kijana tetu, rafiki yangu, sahibu yangu, mashallah maarufu, jina lake ni Abdallah Khamis, lakini maarufu ni Malenga, Kilifi County. Mwenyezi Mungu amempa kipawa kikubwa cha utungaji wa mashairi, mashallah mashairi yake ni mazuri. Na tulipokutana sehemu mbalimbali za hafla, akaniambia inshallah ustadhi, nina nia ya kutembelea ofisini kwako. Basi nikamwambia wakati wote karibu sana sana katika ofisi yangu, na leo ametekeleza ahadi yake ndugu yetu Abdallah Khamis, na amekuja kunitembelea ofisini kwangu ya Naibul Qadhi ndani ya Malindi, na pamoja ofisi ya walimu wa madrasa Kilifi County. Kwa hivyo inshallah nimefurahi sana, sina la zaidi ya kukwambia isipokuwa na kukurubisha rafiki yangu Abdallah Khamisi maarufu Malenga. Karibu sana, ofisi hii ni ofisi yako wakati wowote inshallah, karibu kwa njia yoyote, kwa fikra, kwa ushauri, kwa mawazo. Na kwa siku ya leo naona bila shaka umekuja kunisalimia na umeandaa mambo mengi sana katika kuhamasisha umma na kunishajiisha au kuishajiisha ofisi hii. Kwa siku ya leo nakwambia karibu sana, yale ambayo umetuandalia, tafadhali habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Hamis, kwa lakabu yangu Malenga wa County 003 Malindi. Nipo na shairi la kuhusu Chief Kadhi wa Malindi Shela Ward. Bismillah.
Inshallah, karibu karibu sana.
Naanza nazo salamu kwa nyote nyi waumini, heshima meni lazimu wakubwa shikamoni. Mola anipe nidhamu watu wote wathamini. Salamu alaikum jamani, salamu ziwafikie. Kadhi alo maridadi ni wetu Yusufu Shosi, ni kadhi mwenye juhudi aozesha maharusi. Apatikana Malindi, ondoeni wasiwasi. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Kuozesha ni la kwanza, nazo kesi kutatua. Kwa nguvu zake muweza, hiyo ni kheri twajua. Ewe mja nisikiza, dini yetu umetulia. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Ndoa yazipatanisha huku akizisajili, nyingi amesuluhisha ndoa za vita vikali. Lini utaniozesha, nataka ndugu wawili. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Suluhisho wapatane pia nalo jambo lake, si lazima mpigane makofi ngumi mateke. Muhimu mrudiane makonde asaulike. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Alosilimu silamu pia cheti kipo kwake, alobaki marehemu twamwachia Mola wake. Bado hatujahitimu kumpa kitabu chake. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Bei yake siyo ghali, ni ile sawa na udi, na wala hayupo mbali, apatikana Malindi.
Ukadhi kwake shughuli njoni ni mufaidi. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Karibuni wanandoa ofisini kupo wazi. Siku ukijisikia ile siku hupo bizi. Ukija twakupokea ila hatuna malazi. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Kadi tama nimefika Yusufu Shosi ni kadhi. Kisha alokamilika miongoni mwa baadhi. Kwangu mimi sina shaka Shosi wetu kuwa kadhi. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Si mwengine nayesema ni Malenga wa kaunti. Mtoto yule wa mama asiyependa spageti. Na wala sipendi sima, napenda sana chapati. Kadhi wa Shela Malindi ni wetu Yusufu Shosi. Wa hadha, assalamu alaikum wa minkum.
Asante, shukran, shukran, shukran sana Abdallah Khamis maarufu Malenga, Kilifi County. Tumefurahi sana wallahi kwa hakika kwa mashairi yako tamu na mashairi yako yenye message kwa umma, na kila mmoja amefahamu umetumia lugha ya kitaifa, lugha ya Kiswahili, na Mwenyezi Mungu azidi kupanua bongo lako inshallah taala, kupe kipao zaidi, uzidi kuendelea na kupiga hatua. Na mimi kama naibu kadhi ninazungumza kwa kumtia morali huyu kijana popote mlipo mnisikia kwamba ni muhimu vijana kama hawa ambao kwamba Mungu amewapa vipawa, amewapa vipaji, basi inshallah twaomba kwa sani zenu ndugu zangu Waislamu unaonisikia, ili tuweze kuwashika mkono hawa vijana ambao wamejitolea. Mwenyezi Mungu amewapa kipawa, kipaji cha kutunga mashairi na mambo mingi sana. Basi tunapowaona hawa vijana ni muhimu tuwashike mkono, tuwe nyuma yao ili tuwasapoti, tuwaulize wana taksiri gani, wana upungufu gani, wana mahitaji gani, ili tuweze kuwasapoti sisi wenye uwezo, wale ambao wana uwezo, ili hawa vijana wapige hatua. Kwa hivyo inshallah nafikiri Sheikh Abdallah watu wamefurahi kwa shairi lako, na kariri tena kwamba karibu sana, na ukiwa tayari wakutakuoa bwana, kama ulivyosema kwamba utakuja, usiche kabisa, na bei ni hafifu, na hasa wewe ukija inshallah hapa takuwa ni ofisi yako, nitakuozesha bure. Fahamu, na cheti pia nitakupa bure, bali ya kuchaji cheti wewe nitakupa bure, kwa sababu namna ulivyojitolea kuja kunitembelea na kunisupport inshallah taala. Na nyote nawakurubisha ofisi hii, ni ofisi yenu, muje kwa ushauri, kwa mawazo, kwa mafikra. Inshallah ofisi ni yenu, mimi ni wenu, mimi ni kijana tenu, bado mwaweza kuniweka kwa lolote, kwa taksiri yoyote. Kwa nimekuna kombo ofisini, njoo tukae chini tuangalie wapi kumekosea, wapi nimejaribu. Na ofisi hii ni kama ninavyofahamisha kwamba ni ofisi ya kufanya kazi mbalimbali, moja ikiwa ni hiyo kuozesha na kusuluhisha na ushauri mbalimbali, na nyingine pia ofisi hii ni yafanya habari za walimu wa madarasa Kilifi County, harakati zake za madarasa, kila kitu. Na ofisi hii ndani yake pia vile vile kuna masala ya kuzunguliwa. Kuna ofisi ambayo kwamba tumetenga kitengo cha ruqya, pia vile vile twazungua watu mbalimbali bila kuchaji. Na kadhalika ofisi hii tupokea misaada mbalimbali kwa wale ambao kwamba hawana wasiwasi na watuamini. Tupokea misaada kusambaza kupeka mashinani kwa wale ambao kwamba hawajiwezi, ikiwa ni msaada wa zaka, ikiwa ni msaada wa chakula, ikiwa ni msaada wa nguo, ikiwa ni msaada misahafu na juzuu. Tupokea ofisi hii kuweza kusambaza sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mwenye chochote, mwenye maana yake, mwenye khairati zake atakakufanya, hana namna ya hana chombo cha kufikisha, basi sisi tunasema kwamba ofisi hii ni ya kubali mambo kama hayo inshallah taala. Ikiwa umeafikiwa, wataka kushirikiana na sisi, wataka kueneza kheri zako inshallah kupita ofisi hii, basi namba zetu ziko wazi katika mitandao, katika YouTube, lakini nakupa kama Akiba namba yangu 0721 ya Safaricom hiyo 0721 200 272, 0721 200 272. WhatsApp 0736 78 74 74, 0736 78 74 74. Hiyo ni ya WhatsApp na pia vile vile waweza kupiga. Kwa hivyo hiyo ndio namba zangu hapa kwamba wakati wote ukinitaka, una kheri zako utaka kuzifanya, utaka ndoa, una sadaka zako, zaka zako, khairati zako, basi inshallah wasiliana na sisi moja kwa moja, utaleta msaada wako ofisini na kila kitu kitakuwa chukua katika mitandao. Ukileta khairati zako utaka kutangazwa, sawa, tutatangaza kwa kupitia mitandao. Ukitaka kutaja jina lako pia tutakutaja jina lako, kama hutaki mwenyewe kutaja jina lako pia vile vile, lakini tutaonyesha kila unapoleta msaada wako, sisi tutakuwa tukirekodi kuonyesha kwamba ile kazi ambayo kwamba umetupa imefanyika kisawasawa. Kwa haya mengi na machache nasema hapa mtakomea. Shukran, nawatakia kila la khairi. Mwenyezi Mungu atupe umoja kuzidi kushikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.